Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya nafasi ambayo umetupatia kuweza kusikiliza na kufuatilia kipindi hiki tena. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu najua uko tayari kusema na watoto wako hawa wa kike na wa kiume katika jina la Yesu. Amen. Shalom, shalom. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo amenipatia kuweza kusimama tena siku ya leo kwa ajili ya kuweza kukuhudumia wewe. Mungu ametupa hii kazi ya uchungaji kwa ajili ya kuweza kuwahudumia watu kama nyie. Kwa Mungu akubariki sana popote unaponifuatilia. Pastor Prisca Sigulu ninazungumza hapa na Mungu ninamwamini kwa ajili yako. Leo tutakwenda kuzungumzia mada inasema kwamba kwa nini unapaswa kuendelea kujifunza? Kwa nini unapaswa kuendelea kujifunza? Katika safari ya maisha kujifunza hakutakoma. Iwe ni namna ambayo unajifunza. Ukitaka kufanya kitu kizuri na uweze kufanikiwa, ni lazima ujifunze kwa watu ambao wanafanya kitu kama hicho unachokifanya, na wale watu wakaweza kuinuka na wakaweza kufanikiwa. Ninaamini kwamba unapotaka labda kufanya biashara fulani, huwezi kutafuta mtu ambaye amefanya hiyo biashara ambayo unataka kuifanya, alafu then yule mtu akashindwa. Kwa sababu mara nyingi utataka kujifunza kwa mtu ambaye ameshinda, ili na wewe katika safari ambayo unaanza kuiendea, utakapokuwa unapitia changamoto mbalimbali, iwe rahisi kutumia ule uzoefu wa ule mtu aliyeanza akashinda, ili na wewe kuzitumia zile kukusaidia kuweza kushinda kiwepesi. Na mimi siku ya leo nitazungumzia kujifunza kuhusiana na masuala yetu ya kiroho, kujifunza kuhusiana na safari yetu ya wokovu. Katika safari ya wokovu ndivyo ilivyo, ni kama mafanikio tu, ni kama kanuni ambayo inaendelea katika ulimwengu wa damu na nyama, kwamba mtu utajifunza vitu vingi, utajifunza ujuzi mwingi, utajifunza ni kila kitu. Watu wanasoma ni kwa sababu wanatafuta maarifa, wanatafuta kujifunza. Kwa hiyo ina maana maisha ya rohoni ni kivuli cha maisha ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye maisha ya mtu ambaye amemkiri Yesu, maisha ya mwamini. Hauishii kuokoka siku ya kwanza alafu ndeni ukaishia pale pale ukawa sio mtu wa kujifunza. Unapokataa kujifunza, maana yake umekubali kuwa mtu wa kawaida. Lakini mtu ambaye ana maono, ana malengo ya kufikia mahali fulani, huyo mtu hataacha kujifunza. Atatamani kila siku aweze kuingiza kitu kipya katika maisha yake. Kwa hiyo maana kwenye maisha yetu ya wokovu, tunapokuwa tumeokoka, hatuishii tu kuwa tumeokoka, tunapaswa kuendelea kujifunza siku baada ya siku, kwa sababu safari ya maisha ya wokovu sio kitu ambacho ni chepesi. Sisi wakati ule tunaokoka tuliambiwa kwa Yesu ukija utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki, utapata hiki. Kwa hiyo unakuta kwamba unaingia kwa Yesu haujaambiwa ule ukweli halisi. Kwa hiyo tunajua tumeingia kwa Yesu, kwa Yesu ni tambalale. Na tukawa tunaimba ule wimbo unayesema kwamba kwa Yesu tambalale, kwa Yesu hakuna milima. Lakini mara baada ya kuingia unaanza kukutana na changamoto, unaanza kukutana na hiyo milima, unaanza kukutana na mambo mengi. Sasa kwa sababu kama hujaandaliwa namna ya kuweza kukutana na hizo changamoto na kuweza kuzikabili, kama hujaandaliwa kwa ajili ya kukutana na hiyo milima na kuweza kuikabili, ndio ile unashangaa mtu ameokoka alafu aendelee na wokovu, au ameokoka anaamua tu sasa kurudi nyuma hataki, kurudi mtaani hataki, inabidi anakaa kanisani. Lakini amekaa kanisani si kwa lengo la kutaka kuendelea kujifunza kumjua Mungu. Yuko pale kanisani kwa sababu kuna vitu anavitaka kwa Mungu. Yuko pale kwa sababu anataka Mungu amfungulie mlango aweze kupata mtaji. Yuko pale kanisani anamwomba Mungu amfungulie mlango wa kuweza kuoa au kuolewa. Yuko pale, yani kila mtu ana kitu ambacho yuko pale kanisani au yuko kwenye nyumba ya Mungu kwa ajili ya kutaka vitu fulani kutoka kwa Mungu. Lakini mpango na makusudi ya Mungu ya wewe kukuokoa ni zaidi ya vitu vile unavyovitaka kwa Mungu. Lakini mwisho wa siku, kwa sababu mtu amekosa kujifunza yale mafundisho ya awali, Yale mafundisho ambayo mtu mwamini anatakiwa kuyapata ya mwanzoni, kwa sababu yule mtu anakuwa hana, kwa sababu hiyo yule mtu anakuwa hana msingi ambao ni imara katika maisha. Sasa unajikuta huyu mtu amekaa leo yuko hapa, unakuta akiingia kwenye maombi ajenda yake ni hiyo hiyo, kwa sababu ndo ajenda ambayo imemfanya akae kwenye nyumba ya Mungu. Ajenda yake ni hiyo hiyo. Mwisho wa siku anakaa hii sehemu miezi mitatu, mwingine miezi miwili, mwingine miezi mitano, mwingine mwaka. Akishakaa hapo akiona kama Mungu akutane na lile hitaji lake, huyu mtu anachukua vilago vyake, anahama, anaenda kuhamia sehemu nyingine. Na kule na kwenyewe akifika, anaanza na moja, anaanza kuomba, na akikaa kule na kwenyewe mwaka, akiona Mungu hajajibu, akiona mambo hajakaa vizuri, na kwenyewe ana. Kwa hiyo unajikuta kwamba ukiulizwa umeokoka, unasema nimeokoka, lakini umeokoka, lakini sio mtu, sio mwamini ambaye unaweza kujisimamia wewe mwenyewe. Sio mwamini ambaye umejijengea misingi iliyo imara kwenye maisha yako ya kutulia mbele za Bwana na kuamua kumtafuta nani? Kumtafuta Mungu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 9 na mstari wa 23 mpaka mstari wa 25. Anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Anasema itakusaidia nini ukapata hicho unachokitaka kwa Mungu alafu maisha yako ya wokovu yasiwe na matunda? Itakusaidia nini ukataka hicho ambacho Mungu anataka kukupatia alafu leo na kesho kutwa ukakosa uzima wa milele? Kumbuka, tunapokuwepo hapa duniani tuko safarini, tunapita. Vitu vitapita, lakini neno la Mungu halitapita kamwe katika maisha yetu. Kwa hiyo ina maana unapokuwa ni mshirika au mwamini ambaye hautaki kutulia sehemu moja, ukafundishwa, ukaelekezwa, ukaonywa, ukakemewa kwa lengo la kuwa kwamba wewe ujijengee msingi ambao ni imara kwenye safari yako ya wokovu ya kuweza kustahimili majaribu, changamoto na nini, unajikuta ni mtu ambaye miaka inaenda, umri unaenda, unakuwa ni mtu wa kukimbia kimbia tu. Hayo maisha hayatakiwi kuwepo kwa mtoto wa Mungu. Nini maana ya kujikana nafsi na kujitwika msalaba wako? Nini maana ya kujikana nafsi yako na kujitwika msalaba wako? Kujikana ni kukataa kufanya yaliyo mapenzi yako. Yesu anaposema kwamba atakayekubali kunifuata na kujikana nafsi yake, maana yake ni kwamba kuna vitu ulikuwa unavipenda sana kwenye maisha yako, lakini baada ya kuokoka, unapokuja upande wa Mungu, huku kuna sheria zake na kuna kanuni zake. Ni kwamba kwa mfano, unapoishi Tanzania, hapa kuna sheria zetu za nchi yetu ya Tanzania, lakini unapoenda kwenye nchi nyingine kuna sheria zake, kuna kanuni zake, kuna kila kitu. Na Biblia inasema kwamba mtu anapookoka anahamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza na kuingizwa kwenye uzima wa milele. Kwa hiyo unapoingia kwenye ufalme wa Mungu, unapomwamini Kristo Yesu, huku kuna kanuni zake, na kanuni mojawapo ni kwamba unapoamua kumfuata Yesu ni lazima ujikane nafsi yako. Kuna vitu ulikuwa unapenda kuvifanya, kuna vitu ulikuwa unapenda kwenda, kuna mahali ulikuwa unapenda kwenda, kuna mtindo wa maisha ulikuwa unayaishi, lakini unapokuja kwa Mungu inabidi ujikane, vile vitu vyote unaviacha, unaanza kuishi sawasawa na mapenzi na makusudi ya Mungu katika maisha yako. Unakubali kumfata Yesu na kuweza kuishi yale yaliyo mapenzi na makusudi yake. Mapenzi ya Mungu ni nini? Tutaangalia kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Mapenzi ya Mungu sio kwa sababu unaweza kuwa ni mwombaji mzuri sana, ni kitu ambacho ni kizuri.
Unaweza ukawa unakemea mapepo, ni kitu ambacho ni kizuri. Unaweza ukawa Mungu anakutumia kwa karama na vipawa mbalimbali, ni kitu ambacho ni kizuri. Lakini kama utafanya hivyo vyote lakini hauishi mapenzi ya Mungu, hivyo vitu vyote vitakuwa ni vizuri, lakini utakuwa bado. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 mpaka 23. Hii nitaomba tusome. Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyie mapenzi yangu aliye mbinguni. Anasema si kila mtu. Kwa hiyo ina maana unaweza kuwa umeokoka, unaomba, Mungu anakutumia kwa karama, kwa vipawa, kwa vitu vingi. Biblia inasema lakini ndani yako kama uyatendi yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kama hujakubali kujikana nafsi yako, ni sawasawa na kazi bure. Fanya hivyo vitu vyote ambavyo Mungu amewekeza ndani yako. Kemea pepo, fungua watu, tumika kwa karama, tumika kwa vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Lakini katika hivyo hakikisha umejikana nafsi yako, umeamua kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema bali ni yeye afanyaye mapenzi yangu aliye mbinguni. Kwa hiyo kama kuna mapenzi ya Mungu, yapo mapenzi ya wanadamu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Bwana, lazima kila siku ujikane ili uweze kufanya kitu ambacho kinampendeza Mungu. Mungu, leo nimepanga kufanya 1, 2, 3. Hivi vitu ambavyo ninafanya viko ndani ya mapenzi yako? Leo umeamka asubuhi, una ratiba zako ambazo ni nyingi unatakiwa kuzifanya, lakini unapoanza kuyaishi mapenzi ya Mungu, uamke tu asubuhi na kukurupuka na kuanza safari. Hapana. Ndio maana tunapoamka asubuhi, Biblia inasema kwamba mkabidhi Bwana njia zako na mipango yako, naye atafanya. Tunaamka kuanza kuratibisha ile siku yetu mbele za Bwana, manake tunaruhusu mapenzi ya Mungu yaingilie kati kwenye hizo safari zetu, ili Mungu aongoze hatua za miguu yetu. Hatuendi tu kama tulivyokuwa tunaenda zamani, hatufanyi tu kama tulivyokuwa tunafanya zamani, kwa sababu mtu anapokuwa ndani ya Yesu Kristo, Biblia inasema tazama, ya kale yamepita, nayo yamekuwa mapya. Hayawi mapya tu kwa kusema, yanakuwa mapya kwa kuanza kudhihirika kwa matendo yako na mwenendo wako wa matendo yako ya jinsi ya damu na nyama. Kwa sio swala tu la kusema nimeokoka, sio swala la kusema ninatoa pepo, sio swala la kusema Mungu ananitumia kwa viwango vya juu sana. Na katika hivyo vitu vyote wanavyovifanya, je, ndani yake kuna mapenzi ya Mungu? Hicho unachokifanya Mungu ameruhusu uweze kukifanya? Kwa sababu kama utafanya hivyo vitu vyote alafu hivyo vitu vyote imekuwa kama ni kujilisha upepo, ni vitu ambavyo unapoteza muda. Na nisingependa uishi hapa duniani kwa kupoteza muda. Ishi kwa sababu Mungu ametaka uishi. Ishi ukijua kwamba natakiwa kujikana, natakiwa kubeba msalaba wangu, kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Anasema wengi wataniambia siku ile. Hawa wengi sio watu ambao hawajaokoka. Hawa wengi sio watu ambao hawajaamini. Manake ni watu ambao wanaliitia jina la Bwana, watu ambao wanatumika kwa hazina ambazo Mungu amewekeza ndani yao. Sasa unafanya hivyo vitu ukijua unafanya mapenzi ya Mungu, lakini je, katika kufanya hivyo vitu Mungu yupo katikati ya hicho kitu? Usifanye kitu ambacho unajua kinakupotezea muda. Usifanye kitu ambacho unajua kinakula muda wako na kinakula nguvu zako. Fanya kitu kwa sababu ndani yako umemsikia Mungu anataka ufanye hicho kitu. Hakuna kitu kibaya kama umeamua kuacha dunia na mambo yake yote. Umeamua kujitenga na vitu ambavyo vilikuwa vinauburudisha moyo wako na kufurahisha moyo wako, ukakubali kuja kwa Yesu, alafu baadaye unakuja kuambiwa kwamba toka, sikujui. Mungu amekupa nafasi. Tuna nafasi ya kuomba, tuna nafasi ya kumuuliza Mungu, je, hicho kitu unachokifanya Kiko ndani ya mapenzi ya Mungu? Na kama kiko ndani ya mapenzi ya Mungu, ni wakati wa kuweza kukifanya. Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23, ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwenye unaweza ukafikiri kwamba umeanza maisha, unaweza ukafikiri kwamba umeanza safari, kumbe safari bado hujaanza. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Bwana akusaidie na kukuwezesha kuweza kutembea ndani ya mapenzi na makusudi yake, ili unapoishi hapa duniani usiishi kwa hasara, uishi kwa faida. Muda wako usiutumie kwa hasara, uutumie kwa faida. Bora ufanye kitu kimoja ambacho unajua hiki kitu ni Mungu amesema na mimi, kwa sababu utakapofanya hivyo kuna thawabu, kuna baraka na kuna wepesi ambao Mungu ataweza kukupatia. Kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni kutenda yale yaliyo mapenzi na makusudi yake. Yaani unaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Nimesema hapo mwanzo, katika ishi unachokifanya ndani yake kuna mapenzi ya Mungu, ndani yake kuna makusudi ya Mungu. Tumesoma kwenye kitabu cha Mathayo kwamba siku ile atakwambia sikujui. Lakini vile vile kutenda yale mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako ni kuyaishi makusudi yake. Makusudi ya Mungu ni pamoja na usafi wa tabia. Usafi wa tabia ukiwa maisha yako ya sirini peke yako na ukiwa katika kusanyiko au mbele za watu. Biblia inasema kwamba mti mwema mnautambua kwa matunda yaliyo mema. Unaweza ukawadanganya watu na ukawaambia watu kwamba mimi nimeokoka, lakini watu wana akili timamu, wanajua kabisa mtu aliyeokoka anatakiwa kufanana na baba yake wa mbinguni, lakini tabia na mienendo yako haifanani na Mungu. Kwa hiyo kwa kinywa chako unaweza ukasema nimeokoka, lakini kwa tabia zako na mienendo yako, yani wokovu unakataa. Kwa sababu wokovu sio kutamka kwa maneno, wokovu ni matendo. Ndio maana Biblia inasema kwamba zaeni matunda yapatanayo na nini? Na toba. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 2, Biblia inasema kwamba kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, muepukane na uasherati. Kuishi katika usafi wa tabia ni maagizo ya Mungu sisi kama watoto wake. Tuepukane na kila zile hali ambazo zinaweza zikatufanya tusimuone Mungu katika maisha yetu. Unaweza kuwa ni mwombaji mzuri sana, unaweza kuwa unakemea mapepo sana, lakini kama uishi ndani ya mapenzi ya Mungu, kama uishi katika utakatifu, bado kutakuwepo na uwezekano mkubwa wa kupotea. Kwenye Mathayo sura ya 7 anasema wengi watakuja kwangu hiyo siku wakisema, Bwana tulitoa pepo, Bwana tulifanya unabii. Atawaambia tokeni kwangu, siwajui. Ishu sio kutoa pepo, ishu sio kuombea watu, lakini je, tabia zako na mienendo yako inamtukuza Mungu? Inafanya watu wengine wautamani wokovu uliokuwa nao? Au wokovu uliokuwa nao, yaani unawafanya watu wanaokujua uendelee kuwafungia watu wengine milango. Yaani watu wakikuona wanasema kama wokovu wenyewe ni kama wa fulani, bora niendelee tu kunywa pombe zangu, Bora tu niendelee kuwa na tabia zangu. Yaani wewe unatumika na adui kuwafanya watu wawe wabaya kuliko vile walivyokuwepo mwanzo. Mungu akupe neema uweze kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Watu wanaweza kawa hawakuoni, mchungaji wako yawezekana hakuoni, lakini Mungu aonaye sirini anakuona na anakujua, na huwezi kumficha kitu chochote, kwa sababu maisha ya utakatifu ni maisha yanayompendeza Mungu. Unaweza ukasema kwamba inawezekanaje kwenye hii dunia yenye changamoto nyingi, yenye majaribu mengi, mtu akaweza kuishi maisha ya utakatifu? Inawezekana. Ni swala la kujikana maisha yako na kukubali kubeba msalaba, kuamua kumfuata Yesu. Lakini kuishi maisha ya utakatifu au kuto kuishi maisha ya utakatifu inategemeana pia na kampani ya maisha yako uliyokuwa nayo. Kama umezungukwa na watu ambao wanakusukuma endelee kuwa mbaya, utaendelea kuwa mbaya. Lakini kama umezungukwa na watu sahihi ambao wako moto kiroho na wamemaanisha kumwona Mungu katika maisha yao, hata kama ulikuwa una uokovu ule wa kusimama na kuanguka, kwa kuzungukwa na wale watu sahihi, utaendelea kuimarika siku baada ya siku. Biblia inasema kwamba mwenye haki anaanguka mara saba na kunyanyuka tena. Kwa hiyo ina maana unaweza ukaanguka, lakini haubaki pale pale. Neema ya Mungu inakunyanyua kwa sababu ya watu ambao wamekuzunguka na kuweza kukutia moyo katika maisha yako. Zaburi 16 na mstari wa 3. Biblia inasema kwamba watakatifu waliopo duniani ndio walio bora. Kwa hiyo ina maana kama mbingu zimeona duniani kuna watakatifu, alafu katika hao watakatifu mbingu zinajivunia kwamba hao ndio walio bora. Kwa hiyo ina maana kuishi maisha ya utakatifu inawezekana kabisa, kwa sababu sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu, bali ni kwa sababu ya Roho wa Bwana. Na ndio maana ni vizuri katika hizi stage mtu unapokuwa, ni vyema ukaendelea kujifunza siku baada ya siku. Anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora, hao ndio niliopendezwa nao. Kwa hiyo ina maana mtu anapoishi maisha ya utakatifu, tayari huyu mtu anatembea ndani ya mapenzi na makusudi ya Mungu. Na mbingu zikikutazama wewe, Mungu anajivunia. Mungu anasema mtu anayetembea katika utakatifu ni mtu anayependeza moyo wa Baba. Fikiria kama uko huku duniani na umejikana maisha yako, umesema mimi tabia za utu wa kale basi, mimi tabia za utu wa mwilini basi, nimeamua kuokoka, nimeamua kumwamini Bwana Yesu, nimeamua kuziandama njia zake, mimi nitatembea na yeye. Mbingu zinakupigia makofi, Mungu anajivunia wewe. Fikiria kama utaupendeza moyo wa Mungu, Mungu atakufanyia nini? Kwa hiyo ina maana kwenye safari yako ya maisha ya kumcha Mungu kuna vitu ambavyo hutaomba, Mungu atakupatia kwa sababu umeupendeza moyo wa nani? Moyo wa Mungu. Na Mungu ataendelea kukuamini zaidi. Lakini pia jambo lingine, kutembea na kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu ni kuishi kwa kutafuta kuwa na amani na watu wote pamoja na utakatifu. Kutembea ndani ya mapenzi na makusudi ya Mungu ni pamoja na kuishi maisha ya amani na maisha kutafuta amani na watu, lakini pamoja na utakatifu. Waebrania 12 na mstari wa 14. Biblia inasema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo kama Mungu amesema tutafute, manake ni kitu ambacho kipo. Na kama kipo, manake hiyo amani haipatikani kirahisi. Ndio maana amesema kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Manake watakuwepo watu ambao hawapendi amani, lakini pamoja nao wote Mungu amesema tutafute kuwa na amani nao wote. Na ninaposema amani simaanishi Kwamba uwe karibu na huyo mtu, unatafuta amani na yeye, lakini sio lazima uwe karibu naye. Akasema na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Kwa hiyo ina maana kutafuta kuwa na amani na watu wote, kutafuta kuwa na utakatifu, tayari wewe unatembea ndani ya mapenzi na makusudi ya Mungu.